That you decide to go and join William Samoei Ruto, we shall come and kill you in your house, Mr. Kalonzo Musyoka. That you decide to go and join William Samoei Ruto, we shall come and kill you in your house, Mr. Kalonzo Musyoka. Msitufanye wajinga, tumechoka na nyinyi. Mr. Speaker, kama round hii Mr. Speaker, nilisema watu wenye wanaenda kupiga kura, Mr. Speaker, mtu mwenye anaenda kusema tuta, Mr. Speaker, hospitali Mathare, Mr. Speaker. Kura inafaa ipigwe na watu wenye akili timamu, Mr. Speaker, kulingana na sheria zetu na katiba. Mr. Speaker, itakuwa vibaya sana na itakuwa dhuluma kwa Wakenya. Kijana mwenye ako na miaka 20 ameshika kitambulisho, anahangaika Kenya hii, anasema tuta, Mr. Speaker, shenzi sana yeye. Na kuna wazee wengine hapa kama Mr. Alfano tuambie hapa ati William Ruto alienda mlima mara 200 na kitu, hata saa hii aende milioni 1, Mr. Speaker, hakuna kitu atapata, Mr. Speaker. Na huko Western Waluhya, Mr. Speaker, ningelipenda kuongea Kiluhya kidogo dakika moja, Mr. Speaker. Bandu Baluhya ngoyo khunende vijana byere bisinjire ngoyo. Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Eugene, hao ndio tunafuata unyo kwa unyo, Mr. Speaker. Maneno ya Mudavadi, Mudavadi aliingia kwa serikali kama alitolewa kwa shule, Mr. Speaker. Na huyu mzee mpaka hizi ndama zimeshuka, Mr. Speaker, bado anasema two term. Huyu mtu mjinga namna gani? Yaani mtu kama Mudavadi bado unaelekeza walio pale mahali unasema two term. Hatutakubali kitu kama hiyo, Mr. Speaker. Hao ni watu wanajaza tumbo zao. Wanajaza tumbo zao na Wakenya wakihangaika. Kama ni vyeo Kenya hii wanataka, tutajua hizo vyeo 2027 kama watakuwa nazo. Raundi hii sio kuficha. Raundi hii sio siri ya kwamba itajulikana mbichi na mbivu.
Songa nyuma, songa nyuma kidogo.
Mimi nasema Mr. Speaker, naongea kama naibu bunge la wananchi Kenya mzima kwa ujumla. Mheshimiwa Sifuna, kumbe ni intelligence yenu unafuatilia maneno za bunge la wananchi. Kama bunge la wananchi, Mr. Sifuna, ile grupu yenu yote ya opposition nikiwemo ndani. Si ati kazi yetu ni kutoa tu William Ruto, tukishamtoa and then Mheshimiwa Sifuna, juzi ulikuwa katika interview na Ukwara Citizen, simama ngangari, chukua mshale, tumekupatia mshale kwa Western, shika hiyo mshale kwa ukamilifu kabisa. Wewe ndio unataka, wewe ndio udunge hiyo mnyama mkuki. Mr. Speaker, penye imefikia saa hii, hata wazee wakina Kalonzo Musyoka, mimi nikiwa Mr. Speaker, inafaa tuache vijana waende mbele, Mr. Speaker. Na hii bet ya opposition, ningelipenda kuona Mheshimiwa Matiang'i na Mheshimiwa Sifuna wakiwa kwenye ballot. Pande hii nyingine mmeshaongoza jameni. Raundi hii wacheni kitu iende kwa William Ruto aende nyumbani asubuhi mapema. Na mimi naomba tu wananchi kwa ujumla Kenya mzima, raundi hii tushikane mtu kwa mwingine, hakuna kuongea na mtu. Toka polepole wewe penye hiyo kiatu inakufinya, unajua Mr. Speaker, kwenda kupiga kura. Na Mr. Speaker, nikimalizia, nimepata ripoti ya kwamba kuna viongozi wakubwa sana serikalini wanaogopa kusema ati mimi ndio Sifuna wakiwa kwenye umati, lakini ukienda choo Mr. Speaker wanasema mimi ndio Sifuna kama anakunia Mr. Speaker. Lakini sisi tuko wazi. Mimi nasema mimi ndio Sifuna. Lakini waenda choo, sema uko choo kwamba mimi ndio Sifuna Mr. Speaker. Asante.
Hapa nikamwambia this analogy that the government was using that hii side ya Nyanza haina kura, kura iko hapa Central, it will be used one day, na wakati imefika. So this time round, what we've been seeing in this country, these people from Central must witness and must see it, and they must feel it from their blood, because sisi Very many things have been said here. Venye Wajaluo wako na watoto wengi, Wajaluo wako na ukiona relief food ikiletwa inapelekwangwa Murang'a. So I ask myself, hii relief food inapelekwa Murang'a, inapelekwa huko na watu wakufangi huko. Ni Wajaluo wanakufa mara na ukimwi, mara sijui nini. But juzi nani aliongea hapa? Duale aliongea akamwambia, bwana, I've been in this government and I know your numbers. And your numbers has been revealed. And you are saying so, na hatujamaliza kufanya verification. By the time verification will be done, we'll know your numbers. And you know where you belong. SK Macharia talked about this thing kwa hii matanga ya ule nini, huyu bwana wa nominated senator hapa Machakos. Akasema aliambia baba vizuri, tusiende kwa uchaguzi ya hii 2022 with this register because SK Macharia knew so well what is in that register. Now the con is cleaning the register, some of you started crying. Let Gachagua cry, let him cry day and night, but the truth must come out. And that's the reality. This time round, we must know the truth in this country because we know those who messed up with this country. Whoever was the planning minister by 2010 is the one who messed us with our numbers because he manipulated the number through Kibaki. And I want to say this. The other time, rally ilikuwa inapelekwa Kisumu. I saw some other people trying to tell us, oh, kuna goons imepangwa sijui na nani, sijui Atandi amepanga goons. Today they are the same people crying that goons imepangwa Homa Bay. Orengo na Sifuna wakifukuzwa kwa kanisa ile siku, Orengo na Sifuna cried and they told us Ruto must arrest these goons. The moment these goons were arrested, it is the same Orengo and Babu Owino who went to court to release these people. If these are not their goons, why did they went to court to release them? These are their goons and they know them. So let their goons, the other one of them is crying up at my back here because he will be going there. So my dear friend, I'm saying this. This lady called Nyawangaya, I know Baba Raila Amolo Odinga was not making a mistake. And the choice Baba made for us as the chairperson of ODM is the right person. If I saw Orengo crying and Babu crying on social media, I'm very happy with Wanga. And I've been telling these people here, this lady is an iron lady. And she's the one who can deal with these crooks. Orengo is a crook who has been disturbing us. Orengo alisumbua baba hizi miaka zote. Alijaribu kusumbua baba 96, baba akamnyang'anya hii kingpin. Mwingine anatembea na mwingine sana anasema anataka kingpin. Amenunua wazee wengine juzi ati wanamcrown ati yeye ni kingpin. Kingpin ya gani unaenda kusumbua huku, kutafuta huku? Bwana, kama unataka kingpin ya Jaluo, ya king ya Jaluo ifanywangu election. Wait for that time ikifika, kama you will become the kingpin, you will become the king. But if you are not, look for this our chairman for Care for Luo. Is the one who is crowning these people. And he might crown you, but you are no longer in that list because you had bragged before. You bragged in front of this old man that you are the one who should lead us. You are the one who there is no any other person who is going to boss you. And this time round, you will know that there's one man in that, but there's one person in Luo Nyanza that will boss you. So don't try to cry for us. And we know you. Kama kuko na mtoto Tom Mboya University na uko na mtoto pale Mawego, make sure that on Sunday mtoto wako umempigia simu ako safe, because these people wamepanga kwenda kutoa wale watoto wakuje kwa hiyo rally. Na hiyo rally umeshikia venye imepangwa. Sasa mtu amepeleka mtoto wake pale university aende asome, na mtu mwingine alishaenda university akasoma, anapanga watoto wa watu waende walipe 500 waende kwa rally wapigwe. My dear brothers, hao watoto nenda kutoa pale kwa university na Mawego Technical ni watoto wetu. And they need a future. Wewe ushafika, uko na future yako, kuna watoto wako, but you want to waste a future ya mtoto mwingine. We've known your plans. Na venye mnapiga kelele, nyinyi ndio mmepanga hii chaos. Na hawa goons ni wenu. Wengine wako hapa Jacaranda. Wakuja hapo wapigwe na wakuja hapo wakilia. Thank you very much.